Jina langu ni Charles Shirima, ni meneja wa uhusiano na elimu kwa umma kutoka Mamlaka ya Masoko na Mitaji na Dhamana Tanzania, CMSA. CMSA ni taasisi ya serikali yenye jukumu la kusimamia, kuratibu na kuendeleza sekta ya masoko ya mitaji hapa nchini. Tumekuja katika maonyesho ya Nane Nane hapa Dodoma ili kutoa fursa kwa wananchi na wadau mbalimbali kuweza kuja kujifunza namna ya kuwekeza katika masoko ya mitaji kama njia mojawapo ya kuongeza kipato na vile vile namna ya kutumia masoko ya mitaji kwa ajili ya kupata mtaji kwa ajili ya kuendeleza biashara za kampuni na vitu vingine vya kiuchumi. Ushiriki wetu hapa pia unatoa fursa kwa sababu tunashiriki pamoja na wadau wa soko la sekta ya masoko ya mitaji ili kuwezesha pia wananchi wale wanaotaka kupata huduma zetu, wanaotaka kuwekeza wanaweza wakawekeza moja kwa moja. Tuko na wadau mbalimbali, kwa mfano ukihitaji wakala wa soko la hisa, kama unataka kununua hisa au kutaka kununua vipande vya uwekezaji wa pamoja au kununua hati fungani za serikali au za mashirika, hizo huduma unazipata moja kwa moja hapa katika viwanja hivi vya Nzuguni vya Nane Nane. Aidha, tumekuja pia kutoa elimu kwa sababu wananchi wengi bado hawaelewi ni namna gani wanaweza wakashiriki hizi fursa za uwekezaji katika soko la mitaji. Soko la mitaji ni njia mojawapo nzuri ya kuwekeza akiba yako kwa njia endelevu. Linatoa vitega uchumi ambavyo vinasimamiwa kitaalamu. Kwa hiyo inapunguza ile uwezekano wa mtu kupata hasara ya moja kwa moja. Kwa hiyo ni jambo ambalo tungependa wananchi wengi sana waweze kushiriki kwa sababu inasaidia pia kuongeza kipato chako na kuchangia pia katika juhudi za kuendeleza uchumi wa nchi. Kwa mfano, kwa watu kama wastaafu au wastaafu watarajiwa, hii ni sehemu moja nzuri ambayo tunawashauri waje wapate elimu ili pensheni zao waziwekeze kwa njia ambayo ni nzuri na ikaondoa ile hali ya kutaka kukimbizana na kusimamia vitega uchumi wako. Unaweza ukawekeza kwa kununua vipande vya uwekezaji wa pamoja ambavyo vinasimamiwa na mameneja wa mfuko na mamlaka ya serikali kama ilivyo CMSA. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunapenda wananchi waweze kutambua kwamba kuwekeza ni kitu cha msingi na wanatakiwa wapate taarifa za msingi kuweza kujua namna ya kuepuka zile hatari za kupoteza hela. Maanake kuna mifumo mingi ya kitapeli au ya kidanganyifu ambapo watu wanawekeza hela zao wakiwa wakipata ahadi ya kupata faida kubwa, na mara nyingi unakuta hiyo mifumo sio ya kweli, haisimamiwi na mtu yoyote, watu wanapoteza hela. Kwa hiyo mifumo ile ambayo inasimamiwa, vile vitega uchumi ambavyo